Kalonzo anapanga maandamano. Ati juu Gachagua akiitisha mkutano anapigwa. Gachagua akiitisha mkutano wanavamia yeye. Kalonzo, wewe na watu wa mlima mutaenda maandamano peke yenu. Sisi hakuna maandamano yenye tutaenda. Juu kingpin wetu ambaye ni Baba Raila Amolo Odinga hajatuambia twende maandamano. Na Mr. Stephen Kalonzo, nakuuliza swali. Wewe sasa saa hizi hiyo mambo ya Gachagua kupigwa na kuharibiwa mkutano, hiyo ndio unaona sasa imekuwa uchungu. Wakati Raila alikuwa anapigwa gari yake risasi, Kalonzo alikuwa chini ya kitanda kama ametulia. Hiyo wewe huoni? Wakati sasa unakaa hapo chini unasema ati unataka kuitisha maandamano. Tunakuambia hivi peupe mchana hadharani, sisi hatutaenda maandamano yoyote. Tumechoka na kuuliwa, tumechoka na kutumiwa. Wewe bebana na watu wako na Gachagua yenyu hiyo, muende maandamano peke yenu. Raila wakati walipiga gari yake risasi, wewe ulikuwa umenyamaza chini ya kitanda. Sasa saa hizi unaongea vibaya ati mara mnataka kuitisha maandamano. Hakuna maandamano yenye tutaenda kwa sababu Raila hajaongea. Raila hajatuambia tuende maandamano. Nikirudi kwa Faruk, Faruk, ya mambo ya kujaribu kuguza Mbadi hiyo, naona unaanza kukanyaga waya ya stima. Umeanza kukanyaga mahali pabaya. Na hata shukuru Mungu ilikuwa tu Mbadi. Kama ungejaribu tu kuguza tu shati tu peke yake ya Raila Amolo Odinga, hakungekalika vile unafikiria. Sisi hatutaki uongozi wa kukua kwamba ati mko na mpaka, ati mtu hawezi fika mahali fulani, mtu hawezi enda mahali fulani. Na hizi siasa za propaganda zenye watu wakishapewa pesa hapa wanakuja kuongea vibaya kuhusu Raila na Ruto. Sisi hatutaki hizo ujinga. Raila saa hizi ameshikana na Ruto, kazi inaendelea. Sisi wenyewe maandamano yetu tunaenda hakuna. Kama unaona ni ngumu, mtoke muende maandamano peke yenu. Sisi ndio vijana wetu walikufa. Sisi ndio madugu zetu walikufa huku Kisumu. Madugu zetu waliuliwa Kisumu. Alafu saa hizi mnakuja hapa na propaganda zenyu ati Wajaluo wamewasaliti. Mlisalitiwa mkiwa wapi? Muingie kwa serikali pia nyinyi, mwache kutupigia kelele hapa usiku na mchana. Mliimba oh, sijui si uchawi, kuleni hiyo maombi yenu. Sisi hatuendi maandamano tena. Kalonzo, panga maandamano zako, toka na Gachagua na mandugu zenyu muende maandamano. Muende mfanye maandamano huko kivyenyu. Nadhani saa hizi hata Gachagua analia ati ni opposition, hakuna kitu yenye amefanyiwa. Bwana Raila ameteswa my friend bwana. Raila ameona mingi bwana. Hii Kenya hakuna mtu ameona mambo ya uchungu kama Raila. Kama mimi nimezaliwa nimepata history wakati Raila anapitia. Alafu wengine wenye wamezaliwa hapa juzi juzi, mtu hata hajaipigwa na tear gas kwa nyumba anakuja kusema ati Raila ni msaliti. Msaliti kumbafu wewe. Siwahi kuja hapa kuongea ati Raila ni msaliti. Wewe ukiona Raila ni msaliti, enda upindue Ruto peke yako bwana. William, wewe kaa hapo. Kaa hapo mpaka siku yenye baba atatupea mwelekeo. Sisi tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Umeze wembe, ukufe, ujinyonge, tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Alafu mnaanza kusema ati Raila amewasaliti. Wajinga nyinyi. Pelekeni kumbavu yenu huko bwana. Raila amepigania hii nchi. Mzee mpaka jicho moja ilipigwa matia gas mpaka kilia hivi ni machozi. Mnaanza kusema ati Raila amewasaliti. Raila amesaliti nani? Hiyo mchezo ya kuongelea Raila sisi hatutaki. Raila alipanga kazi. Sasa hizi hata tumeona bwana ile jinene, ile kibeti ya pesa imeteremka Nyanza. Mpaka unaona yani baada ya kibeba hivi tunajua kumbe Jaluo in the house. Alafu unakuja kuongea hapa ati Raila ni msaliti. Nyinyi wenyewe ndio mliweka Ruto. Nyinyi wenyewe ndio mng'ang'ane, mpambane na hali yenu, mwende mtoe Ruto. Na saa hizi hamwezi danganya Raila ati Raila asimame 2027 awafagilie awatengenezee njia ati ndio sijui ikue ati Ruto atoke hapo. Raila, sisi kenye tunajaribu kukuambia, usijaribu kununuliwa na hii group yenye tunaona hii akina Gachagua. Wasikuja hapa ati wakupee pesa ati sasa wewe utoke uache Ruto ndio ujaribu kufanya hii mambo ati sasa uache kiti sijui iende ati Ruto aache kiti. Sisi tushajua mpango yao, wanataka wakununue ndio wewe ufanye nini? Urudi ati sasa ndio utoe Ruto 27, 2027. Hatutakubali kitu kama hiyo. Ruto alisimama na wewe hapa AU, wakabadilisha ati oh, Ruto nakudanganya, sijui Ruto sijui nini. Hakuna mahali penye Ruto amekudanganya Raila. Wewe kaa na huyo Ruto, ng'ang'ana na tufanye kazi, sisi tuendelee, wacha walie. Mimi sina kula kwangu. Mtu anakuja hapa anasema ati oh, sijui Raila ni msaliti. Hiyo upuzi yenyu tumechoka nayo, na hiyo ukora yenyu tumechoka nayo. Na sisi kama timu ya baba tuko nyuma ya baba, hata mkikuja na bomb tuko nyuma ya baba, kwa sababu baba huyo ni Raila Amina. Msiwahi jaribu kuja hapa kututishia tishia hapa ati sasa ati Gachagua amepigwa ati gas moja, Kalonzo anaanza kuongea vibaya ati tunataka kwenda maandamano. Kalonzo bwana, ukiitisha maandamano sisi hatuwezi enda bwana. Hiyo tumekwambia ukweli waziwazi, hatuwezi toka, hatutaenda maandamano. Hiyo ni kitu yenye tutaenda. Hii mambo ya kusumbua Ogolla, mwache roho ya Ogolla pia ipumzike. Huyu mtu wakati alikuwa amekufa hakuna ushahidi yenye mlikuwa nayo. Sasa hivi sasa ndio mnataka kuanza kusumbua akili ya watu ati sijui nini. Mwachane na Ogolla, pumzike na amani, na Mungu ndiye anajua ukweli. Kama huyo mtu aliua yeye, Mungu ndiye atahukumu. Tukirudi kwa mambo ya ajenda yenye niko nayo, sisi kama youth, Mr. President, nataka uangalie sisi kama youth. Mambo ya ajira iko chini sana, mambo ya kazi iko chini. Unapata kijana amesoma hapa, akienda kutafuta kazi huko, mambo imekuwa ni ngumu. Tulikulilia hapa last time mambo ya SHA, mimi ni witness, SHA inafanya hizi stories zenye mnaweka propaganda ati oh, sijui SHA haifanyi. Hizo ni siasa za ujinga ambazo mnapigia nazo Ruto, siasa zenye hazifai. Mr. William, 2027 ukweli wa Mungu, hao wote wenye unaona wanapiga nduru hapa, najua by wacha vile unatangazwaka saa 2, mimi najua by saa 6 ikiruka tu hivi, wewe utakuwa bado wewe ni president. Wakubali waanguke chini wakufe, utapita asubuhi mapema. Hii Kenya uongozi si ya kabila moja. Saa hizi wanajaribu kudanganya ati Raila akirudi huku wanampea kura. Raila ndio aamini nyinyi watu wa mlima. Chukueni vitambulisho zenyu mupatie Ida Odinga akae naye aende ajipigie kura mwenyewe, ndio tutaamini. Ida aende ajipigie kura yeye mwenyewe, ndio tutawaamini. Lakini sasa hivi mseme ati yeye mzee asimame ati ndio nini? Raila hata usisimame. Hata usisimame, wewe panga kazi. Panga kazi uchukue mpaka Central Bank, peleka Nyanza bwana. Chukua kila kitu weka Nyanza. Sisi kenye tunataka ni maendeleo. Hii vita ya ukabila tumechoka nayo. Na Rigathi Gachagua na Kalonzo, mkitaka kuitisha maandamano hapa Kenya, mtafute Raila mmuulize mbinu ni gani. Kwa sababu wewe Rigathi, wewe unaitisha maandamano na William akituma tu Subaru mbili mko kichaka wote. Kalonzo kwanza tu utampata, atapata ndege kama ameenda. Subaru mbili peke yake hivi, William akituma tu vijana wake wa kazi hiyo ya serikali, bwana, mtaamini bwana. Muulize Raila bwana. Raila aliona kitu yenye yeye anajua kwa roho bwana, na ndio maana ukiona aliamua atulize nchi, atulize raia, wakae chini wafanye kazi, alikuwa anajua yeye si mjinga. So wakati unaona watu wanakuja kuongea kwa nchi ati tunaenda maandamano, sisi hatuendi maandamano, hakuna maandamano tutaenda. Baba yetu Raila Amolo Odinga, wewe tulia, pumzika vizuri, Mungu akupee nguvu 2027, utupee mwelekeo. Kama ni Ruto ni Ruto. Sisi tunangoja kitu yenye utatuambia, hatuwezi kuwa na judgment, na siwezi nikakukashifu ati wewe Raila wewe ni mbaya.
Kulingana na history ya Kenya, nimezaliwa nimepata ile mambo nimefanya Kenya, ile ambayo nimeona ukifanya, mimi bado ninakupongeza kama kiongozi shujaa. Na wewe ndio ulitumwa hapa duniani kukuja kutetea raia. Yesu alijaribu siku ya kwanza akatandikwa viboko kama ameenda akabeba dhambi zetu. Wewe sasa umebaki na sisi. Wewe wamejaribu kukuua ikashindikana. Kwa hivyo wewe ndio Musa wetu, na Canaan tutafika, bado hatuja lose hope. So wenye wanalia lieni kabisa, wenye wanapiga nduru mpige nduru kabisa. Sisi bado tunaheshimu Raila Amolo Odinga kama kiongozi wetu, na turudi nyuma na tuchoki na tuogopi kusema. William, wewe fanya kazi. Faruk, tunakuomba Mr. President, ongea na Faruk. Farouk Kibet, wacha kufanyia watu madharau wakiwa State House. Hiyo State House ni nyumba ya kila mtu. Wakati president ameitisha watu wake, ujue kwamba hiyo ni order kutoka kwa president. Sio ya kwamba udharau kila mtu, udharau Kindiki, udharau mpaka Badi. Hata mimi niko na rafiki yangu hapa Kaluma, sijai mdharau. Wewe nao unadharau kila mtu hapa. Farouk Kibet, wewe wapiga tu watu vile unavyozoea. Hiyo ni onyo tunakupea. Siku yenye utaguza hata nguo ya Raila Amolo Odinga hapo State House, utajua hii nchi si yenyu bwana. Huyo ndio kingpin wetu bwana. So mzee, wewe kula mafuta, relax, tulia vizuri, mambo ikuwe mzuri. Tukienda kwa mambo ya Afraha Stadium, kuna wengine waliweka hapa propaganda, oh, Susan Kihika amekula pesa ya Afraha. Juzi nimeona maaskari wakikimbia hapo ndani. Kwani hii ilikuwa kibanda? Wakati mnakuja hapa na propaganda ati Susan Kihika sijui nini. Bwana, mkitafuta pesa kwa Susan Kihika mtafute na njia mzuri. Mtu akienda kujifungua nje, hiyo ni maamuzi yake. Yeye ndiye aliamua aende ajifungue nje, kwa sababu pesa yake ndio inafanya nini? Inafanya kazi. Wewe umeshindwa kusoma, mdomo ndio uko nao mingi, kazi haufanyi. Susan ameng'ang'ana mpaka stadium tumeona, sokoni ndio ile nimeona hata watu ndio wanaendelea wanafanya kazi, stage ndio ile kufunguliwa inafunguliwa. Kwani nyinyi mnataka Susan afanye kazi aje? Abebe chakula waletee kwenye manyumba zenyu. Mwachane na Susan Kihika nyinyi. Susan, kaa hapo, maendeleo ile niko pale. Kwanza hiyo kiwanja tunataka game ya Gor Mahia na AFC iletwe hapo. Na kuambia hivyo kama gavana wangu, hii ujumbe naomba ikufikie. Stadium tunaona ni kuisha imeisha, na utuletee game ya Gor Mahia na AFC Leopards hapa Afraha, tuone, tuonyeshe ya watu ya kwamba wewe unafanya kazi. Hawawezi kuwa ni wakikaa huko chini wakishakunywa busaa ya shilingi 2 ati Susan Kihika hakuna kazi anafanya. Hakuna siku yenye Susan atabeba unga kuletea kwa nyumba. Yaani ufanye kazi. Mwache hiyo ujinga wenu bwana. Susan, wewe fanya kazi. Walisherehekea wakisema Mungu ndiye amekuchagua. Sasa wewe fanya kazi. Sisi kenye tunataka saa hii vijana, vile Murkomen alikuja hapa ikasemekana vitambulisho vijana wapate hiyo vitambulisho ifuatiliwe. Mr. Rama, na kuomba kama mbunge wa Nakuru West, hiyo mambo ya vitambulisho ifuatiliwe, vijana wapate vitambulisho, ndio at least vijana pia waweze kuajiriwa kazi. Hakuna haja ya kuja hapa na kupiga siasa ati oh, Arama hakuna kitu yenye amefanya, na mtu mwenyewe ni mnyonge, ni mvivu, hana hata nguvu ya kufanya kazi. Lazima tumwage jasho ndio tukule. Nikimalizia agenda security hapa hii nchi yetu, Mr. President, uangalie hii agenda security sana, kwa sababu kuna wale watu wanatumwa ili wakuharibie jina pia. Kuna wale watu wanakuja wanaharibu jina ya maskari.
Ati maskari ni wabaya wanalala station, na hao wenyewe wakishatumwa wakuja wafanye vituko zao, wanaanza kuharibu jina ya nchi. Hatutakubali kitu kama hiyo kutoka leo. Kutoka leo tunataka kwamba wewe Mr. President William Samoei Ruto, shikana na baba na ushikilie hapo hapo. Na hii mambo ya kusema ati mtoto yote akitoka anaenda kutumiwa, wewe badala uende usome, unaenda kuimbia president wimbo yenye hata babako mzazi alizaliwa na hakuimbia president. Wewe umepata hapi ujinga kama hiyo? Hiyo ni hekima gani? Muheshimu president bwana. President ni president. Hamwezi toka hapa mnaenda kukuja huko alafu mnaanza kuimba ati sijui Kasongo Kasongo kumbafu nyinyi. Msiwahi jaribu kutukana president venye mmeenda. Masaa yenye iko ni ya kwamba William ndio bado president wa hii nchi. Asante sana. Mkinitafuta kwa majina naitwaga kama sura mbaya roho safi. Katika
Murkomen juzi alikuja hapa kwa kiwanja wetu hapa Shabab, niseme ni Shabab hapa Nakuru, na hakuna ile ajenda alikuja nayo. Mimi hata kama sisi wana Kenya, sisi mwenye tunatetea wananchi, sisi kama tumesimama ya kutetea wananchi, hakuna kitu Murkomen alikuja kutuambia, hakuna kitu anatuambia. Ya mambo ya kitambulisho alikuwa anakuja kutuambia siku mbili kitambulisho, ilikuwa kupambasa wana Kenya. Mimi naye naosema ukweli. Wakati ya Murkomen alikuja hapa Nakuru kujifanya ati akuje hapa Nakuru, tulikuwa tunafikiria but Murkomen akikuja hapa mabadiliko itakuwa. Hakuna mabadiliko inakuwa. Hakuna mabadiliko tutasema ati Murkomen alikuja hapa Nakuru ati mabadiliko iko hapa. Hakuna, hiyo ni kudanganya wana Kenya. Hiyo ni kudanganya wana Kenya. Juu kama yeye mwenyewe alikuja kudanganya sisi ati kitambulisho, saa hii nani anachukua kitambulisho? Saa hii tulikuwa tunadanganywa siku mbili ati kitambulisho inapeana bure. Kitambulisho iko wapi inapeana bure? Mimi nauliza huyu Murkomen, tafadhali muangalie hii kitu. Hii kitu iende kwa media na iende kwa KTN, iende kwa Citizen. Hii Murkomen hii na ukora yake. Wakati alikuwa anakuja hapa kudanganya watu hapa Shabab ati kitambulisho iko bure. Hii kitambulisho iko wapi? Kitambulisho iko wapi? Mlikuwa mnadanganya siku mbili ati saa hii kitambulisho nani anapea watu bure? Kitambulisho saa hii Murkomen, tafadhali kama kazi imekushinda toka. Kama kazi yako hujui, kazi yako ni kuleta hapa Nakuru, tafadhali utokee watu kwa kiti. Tafadhali utokee watu kwa kiti. Juu hakuna kitu mnatuambia bati sisi mwenyewe mnakuja kutuambia watu hapa Nakuru ati nyinyi mnaleta maendeleo. Wakati nyinyi mwenyewe mlikuwa mnakuja kwa Mama Brian kusaidia Mama Brian. Mimi kutoka hata siku hiyo sijakuja hata sijasikia habari ya huyu kijana mama huyu Mama Brian ilienda wapi? Hata tujasikia ukweli huyu mtoto wa Mama Brian alienda wapi? Wakati Murkomen alikuja hapa kusema bati Brian nataka kupatikana, Brian hajapatikana mpaka saa hii. Brian hajapatikana mpaka saa hii. Sasa mimi nauliza hii saa hii maisha ya hii tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Murkomen wakati alikuja hapa tunafikiria sasa vile Murkomen amekuja Brian atapatikana. Mpaka yeye mwenyewe anachukua Mama Brian, sijui alienda wapi, sijui alienda wapi kwa hotel, sijui alienda wapi. Mtoto bado hajapatikana mpaka saa hii. Na yeye mwenyewe alisema vile amekuja hapa Brian atapatikana. Sasa mimi nauliza hii serikali hii iliyoko hii saa hii, hii serikali inaenda wapi? Musi wana Kenya, wana Kenya, sisi kama wana Kenya tusidanganywe. Tusidanganywe, hii serikali hii si mbaya. Na mimi nitaongea na nitaongea na bado naongea. Hii serikali ya saa hii tuko hii. Hii serikali hakuna mahali inapeleka watu. Na hakuna hii serikali mahali mnafikiria bati matunda itapatikana hapa mbele, sijaona. Sioni, na mimi mwenyewe naongea ukweli, sioni. Hii ni kudanganya wana Kenya, sioni. Hii mahali penyewe sisi tuko saa hii. Hii serikali ya Samoei Ruto naye ni mbaya na ni mbaya, na mnazidi kudanganywa. Na mtadanganywa mpaka siku gani? Wana Kenya, mimi nauliza, wacha niulize tu, hata kama mtapeleka kwa Citizen, mtadanganywa mpaka siku gani? Mtu mwenyewe amekaa kwa kiti, ndio hii miaka 5 inaenda kuisha. Mujaona hata badiliko, mujaona hata ukweli, na ndio mko tu kwa hii serikali mnasema tu mnaenda na serikali, mnaenda penye serikali anaenda. Mwezi kuona serikali kazi imemshinda, imemshinda hata nyinyi mwenyewe mnaona tu serikali ya Samoei Ruto imeshindwa. Kazi imemshinda, kuongoza watu imemshinda tu. Imemshinda, tuwezi kudanganyana bati serikali ya Samoei Ruto ni mzuri. Hii ni kudanganya wana Kenya na mnadanganywa wana Kenya. Mtadanganywa mpaka siku gani? Mimi nauliza nyinyi mtadanganywa mpaka siku gani? Ndio hii Samoei Ruto ako kwa kiti, ndio hii saa hii mnaona vituko mjaiona. Na mimi nauliza hii serikali ya Ruto naye ni mbaya.
Hata tuseme ukweli, tudanganyane, tuseme uongo, tudanganyane, tuseme ukweli. Hii serikali ya Samoei Ruto hakuna mahali inaenda na hakuna mahali itaenda hii serikali. Hii serikali hakuna mahali inaenda. Mimi naye uzuri nasemanga ukweli. Hii serikali ya Samoei Ruto hii na wa viongozi wake hii wakina Murkomen hakuna mahali inaenda. Hii ya kudanganya Wanakenya na kupambasa Wanakenya akili, na hii serikali ilimshinda kitambo. Hii serikali ya Samoei Ruto ungewachia Raila Amolo Odinga. Hii serikali kukuwa umepewa kiongozi ya kuongoza na Mungu. Hukupewa roho ya kuongoza na mtu, ndio unaona unayumba yumba kwa hii serikali. Inakushinda hata hii serikali inakushinda. Wewe mwenyewe Samoei Ruto, kama unaona hii serikali inakushinda, tafadhali ondoka kwa kiti mapema. Na tulikuambia na tukakwambia hii serikali ikikusumbua, hii serikali kama we mwenyewe huwezi kuangalia hii serikali penye inaenda, we mwenyewe uondoke tu mapema. Juu sisi wenyewe sasa hivi mnatuambia THIF sijui baba batisha inafanya. Hakuna. Mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa juzi, karibu mwezi mmoja. Mpaka mimi mwenyewe nimetoroka huko OC. Mimi nilikuwa na bili nimetoroka tu huko OC. Mimi nilitoroka, si ati usema ukweli. Mimi mwenyewe nimeenda medical, bili ikakuwa 30,000 na mimi mwenyewe nimekaa karibu mwezi mmoja. Sasa hii mimi nauliza hii mambo ya SHA mnadanganya watu bati SHA inafanya. Sasa inafanya wapi? Hii serikali tumeongea hii saa mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa. Mko kwa mnaniona hata kwa mtandao. Mimi mwenyewe nilikuwa mgonjwa. Mpaka bili mwenyewe hata kwa karatasi imeniandikia 15,000 yani kununua tu dawa. Dawa 15,000. Sasa hata sijanunua mpaka saa hii na kutoroka nitoroka kwa OC. Ndio mimi niliona OC imekuwa bei kali nikatoroka huko medical. Sasa mimi nauliza hii serikali tusidanganyane ati SHA inafanya. Hii saa ni ya ukora. Na mimi nataka kuuliza hii saa si ati ya ukweli, hii saa ni ya ukora. Mimi mwenyewe nimekuwa mgonjwa karibu mwezi nikatoroka tu, kama bili mwenyewe imekuwa imeongezekana nikatoroka huko. Kama ilikuwa 30,000. Sasa mimi nauliza tusidanganyane, bati saa inafanya, saa ifanyi kazi. Hii saa ni ya ukora, hii saa hii ya serikali ni ya ukora. Hii saa ni ya ukora, tusidanganyane hii. Tusidanganyane bati hii kiongozi ya Samoei Ruto ni mzuri. Hii kiongozi ni mbaya. Hii kiongozi ni mbaya. Natoka hii agenda. Nataka kuenda kwa agenda hii ya hii wa stima huu sijui anaitwa nani huu Mbadi.
Si Mbadi, Mbadi si wa stima.
Na hii wa pesa hii ya pia Wandayi.
Pia Wandayi.
Mimi nataka kuuliza hii serikali inauliza kama watu wanasema sisi tuko kwa serikali. Sisi tuko kwa serikali gani? Wacheni tu niulize ukweli, tusamiane tu ukweli. Mimi nauliza na sio kama watu wanajigamba bati oh sisi tuko kwa serikali pia Mbadi sijui nani. Sisi hao mwenye walienda walienda na tumbo yao. Sisi mwenyewe tulienda. Hakuna hata sisi mwenyewe tuko kama sisi mwenyewe tungeenda. Saa hii hata sisi mwenyewe tungekuwa tunasikia mazuri kama sisi Wajaluo, kama sisi wana Kenya. Hakuna mazuri tunasikia, tu badala tusikie mazuri, hakuna tunasema bati serikali tunasikia mazuri. Sisi mwenyewe tumeongea, tumeishi kuongea hapa, tumeishi kuongea. Hata watu wanatuona, hata Raila mwenyewe wanatuonanga. Hakuna watu wenye watuonangi, lakini sasa sisi mwenyewe tumeimba, tumesaa simba, tumesaa ongea msaada, msaada ingekuwa inakuja. Lakini hakuna. Sisi mwenyewe tumeongea kama wanabunge, tuko na shida, tumesaa ongea, tungekaa tumesaa chukuliwa, tumesaa saidiwa. Hata tuchukuliwe, hata tuhojiwe kwa TV, kwa KTN, hata wapi tusikie shida yetu, hakuna. Hii nauliza hii serikali hii iliyoko hii serikali nayo haitaki kuona wana Kenya, nitaki kuona sisi kabile malilio tunalia. Hakuna kitu tunasema bati serikali ya Samoei Ruto ni mzuri. Hii ni kulia tu, na sisi tuko na shida, tutalia mpaka Yesu arudi. Juu hata hakuna matunda sisi mwenyewe tumeona, hakuna. Hata tukisema ukweli tuseme ukweli, heri tuseme ukweli na tusamiane na watu. Saa hii sisi mwenyewe tunaumia. Sisi kama wana Kenya, sisi kama si tumesimama na ODM, tumesimama kwa bunge wananchi. Sisi mwenyewe tumekaa njaa, tumekaa njaa, tumeishi na njaa, tunateseka tu hapa. Hakuna hata siku watu wamesema sema ati oh, watu wameongea vizuri, wacha tuchukuliwe, tusaidiwe. Hakuna. Hakuna, sisi tumesaa simama hapa na tumesimama hapa tumebanjuka. Hakuna mahali tumesaa toka, tuko tu hapa kutetea wana Kenya. Wewe unaona tu kama mtu mwenye anaona tu huruma tu, ni mtu tu ametoka nje anasema huyu mama ameongea kwa ananipea kitu. Lakini serikali iko, serikali ya Raila, serikali ya watu wote, serikali wetu, hakuna kitu tunasikia mazuri, hakuna. Hii hakuna, tumesaishi hapa, tumeongea msaada, tumeishi hapa, tumeongea. Tumetoka hii agenda. Nataka kwenda kwa hii agenda ya Ogolla. Bado mimi hiyo kaseti hiyo ya Ogolla mtoe hapo. Hiyo kaseti hiyo mambo ya kutuambia kutupambaza akili hapa. But ati nini ni kwa mbaya, ati sijui ati nini. Umutoe hii kaseti ya Ogolla hapa.
Kadogo.
Tafadhali mtoe hii kaseti ya Ogolla, mtu usifikirie sisi akili ile kiti ilishapita na mtu ambie hapa bati ati ndege ilikuwa mbaya, sijui ati engine ilikuwa mbaya. Engine gani ilikuwa mbaya? Hii kitu mtoe hapa. Hii kaseti ya Ogolla.
Mtoe hapa, tutaki kuona hapa. Juu nyinyi kama serikali, nyinyi mumejua hiyo maneno tena saa hii mmetudanganya badala maneno kutokana. Saa hiyo Ogolla amekufa, nataka kuuliza ni mwezi ngapi? Saa hizi ni miaka moja. Na mumenyamaza tu na hiyo maneno mumenyamaza. Saa hii ndio mnataka kutuambia ati nyinyi ndio mnajua ati injini ilikuwa mbaya. Hakuna injini ilikuwa mbaya. Mimi nataka kuambia hakuna injini ilikuwa mbaya. Hakuna injini ilikuwa mbaya. Nyinyi mwenyewe mumenyamaza, mkadanganya, mrudi mdanganye raia ati injini ilikuwa mbaya. Mtoe hiyo kaseti hapa, msifikirie sisi akili tena ikue uchungu. Tafadhali mtoe hii kaseti hapa, mtoe hiyo maneno kabisa. Sisi mwenyewe hiyo maneno tulisawacha. Sasa nyinyi mwenyewe mtatuambia kitu, ile maneno ilishapita, sisi mwenyewe tena tufikirie mambo ya Ogolla. Sisi mwenyewe tufikirie mambo Ogolla, na hiyo mambo ya Ogolla mwenyewe ilisaisha kitambo. Tena ndio hii mnataka tena sisi tena tuzae Ogolla kwa tumbo tena. Tafadhali mtoe hiyo kaseti hapo, tutaki kuona hiyo kaseti yenu yapo ya uongo hiyo na ya ukora hiyo yenu yapo. Nimetoa hii ajenda, nimetoka hii ajenda. Nataka kuuliza hii serikali yetu ya Samoei Ruto, Samoei Ruto, sisi nyinyi mwenyewe kama mnangoja, nyinyi mwenyewe mtakaa hapo na nyinyi mwenyewe mnaona hii serikali yako ni mbaya, hiyo ni no way. Hiyo hakuna mtu mwenye atakubalia we mwenyewe ukae hapo. Na sisi mwenyewe kama wana Kenya, sisi mwenyewe tukutaki hapo. Juu sasa hii tutakwambia bati hii serikali yako unadanganya wana Kenya ati wewe unafanya kazi mzuri. Kazi yako ni kufanyia wana Kenya kazi, ama kazi yako ni kuzurura zurura tu, ukitoka tu ukienda Kisumu, ukitoka ukienda Ulaya, ukienda Amerika. Hiyo tutakubali Samoei Ruto. Tafadhali hii miaka moja imebaki, fanyia wana Kenya kazi. William Ruto, fanyia wana Kenya kazi. Hii miaka imebaki ni miaka kidogo sana. Si ati yeye mwenyewe unatoka bati unasema masini ya pan, sijui masini ya kupika chapo, sijui nini. Badala hii masini, hii mambo ya hii masini hii ya kupika chapo hii, bati unaleta hii mambo ya masini. Hii mambo ya masini hii, si ungetoa hiyo mambo ya masini, hiyo pesa hiyo unatoa hiyo. Upeleke hata pale, hata upeleke hapo HIF na sisi tutibiwe bure. Sasa hii mambo utatuambianga kila siku kila siku, kutodanganya kila siku William Samoei Ruto. Ni mambo gani hiyo? Wewe mwenyewe hata ukwangi, hata wewe mwenyewe uonangi ni ukora kudanganya wana Kenya kila siku siku na mchana kutudanganya. Sisi mwenyewe tumeshachoka na ukora yako na uongo yako. Sisi mwenyewe tunangoja Mungu. Juu sisi mwenyewe tumechoka na ukora yako. Sisi mwenyewe tunangoja Mungu mwenyewe. Juu sisi tumechoka na ukora yako. Sisi Mungu mwenyewe ndio tunataka Mungu mwenyewe akuja tupelekee penye tutaenda. Juu sisi tumechoka na ukora yako William Samoei Ruto. Sisi mwenyewe utakuwa unatupanga. Hebu ngoja sisi mwenyewe tukupange. Si ati nyinyi wewe mwenyewe ndio utatupanga William Samoei Ruto. Wacha sisi mwenyewe kama wana Kenya tukupange. Sisi tumechoka na ukora yako. Nimetoka hii ajenda. Nataka kwenda kwa hii ajenda yetu ya ma MP. Ama MP wanashindana kila siku akisema wanaongezwa pesa. Kazi gani wanafanya? Ma MP sana sana nyinyi mwenyewe naongea na nyinyi. Hii pesa hii nyinyi mwenyewe mmekalia pesa. Mmefinya sisi wana Kenya. Pesa gani mnataka muongezwe? Hakuna kazi mnatuambia bati nyinyi mnafanya ma MP ati muongezwe pesa na serikali. Hakuna hiyo pesa mnaongezwa. Sisi mwenyewe mtaongezwa pesa juu sisi mwenyewe kama wana Kenya, sisi wenyewe tunaumia. Tunaumia mpaka na watoto kwa mlango. Watoto mwenyewe wamesoma, wengine amemaliza form 1 na ako kwa mlango. Na nyinyi mwenyewe mnasema muongezwe. Pesa gani mnaongezwa? Pesa gani mnaongezwa na nyinyi mwenyewe hakuna kazi mnafanya? Hakuna hata kazi mnafanyia raia, mnaambia pesa gani mnaongezwa? Nyinyi ma MP hakuna kazi mnafanya. Tafadhali mkae hapo nyinyi mtupange, sisi mwenyewe kama wana Kenya tupange nyinyi. Na mimi nataka kuambia nyinyi ma MP, mjue watu mwenye walifanya makosa kupiga yes, hakuna mahali mtarudi. Mimi namwambia nyinyi hakuna mahali mnarudi, hata hakuna mahali mtaenda. Juu nyinyi mwenyewe ndio mlisaongezwa pesa, mkaongezwa pesa na Samoei Ruto, mkapewa pesa nyinyi mwenyewe mkaenda kupiganga yes. Sisi tunajua ma MP mwenye walipiga no. Sisi hawa ndio viongozi, sisi mwenyewe tunajua. Hao watu mwenye viongozi mwenye walipiga no, hawa ndio tutapeleka pale pale pale. Lakini nyinyi mwenyewe mlijua mlipiga yes, hakuna mahali mnaenda. Nyinyi ni wakora. Nyinyi mlisauza hii Kenya yetu na nyinyi ndio mlisauza hii Kenya. Sisi tunahangaika juu MP ndio walikuwa wamesatuuza. Wametuuza sisi kama wananchi mwenye sisi tuliamuka usiku na mapema. Tukipigia ma MP kura, hakuna mahali sisi tutasema mtaenda. Hakuna mahali tutasema mtaenda. Sisi mwenyewe kama wana Kenya, sisi mwenyewe ndio tutapiga kura, na nyinyi mnajua mlipiga yes na no.
Nyadhi okawo nyingi sana.
Hakuna mtu mwenye alipiga yes, hakuna mahali anaenda. Mjue MP kutoka leo hakuna msara mtaongezwa. Nyinyi ndio mlisauza hii nchi yetu. Nyinyi ma MP mlisauza hii Kenya yetu, hakuna kura mtasema but mtapewa.
Niongee kuhusu hii kaunti yetu Nakuru, naenda hapa Mombasa Pwani. Juzi nilisikia governor Anatangazia watu ati nyumba inabomolewa na bomu, analeta jeshi.
Ashindwe.
Ni vita watu wanapigana Mombasa ama ni nyumba inabomolewa? Na kama ni nyumba ya kubomolewa, trakta iko. Ni nyumba yenye ilijengwa na chuma kiasi gani yenye inaweza tuma trakta isibomoe hiyo nyumba? Unabomoa hadi wenye wanaomba pale Muslim au watu wanalia ati unabomoa. Yani unajua mawe ikitoka pale ijalishi kama wewe ni governor, ikikupata inakupiga. So governor, wewe ni kiongozi ambaye umeongoza watu wengine. Ukiwa unafanya kitu fanya ukifuata sheria na ukiwa unajua unalinda watu wengine.
Ndio mbie.
Sababu gani? Wewe ni governor unasema eti nyumba inabomolewa na bomu. Kwa hiyo unataka kumaliza Mombasa yote, alafu unaleta jeshi. Wakati polisi wetu wanakufa Haiti, wanajeshi wanapelekwa wanabomoa nyumba. Hiyo ni nini mnajaribu kufanya kama viongozi katika nchi yetu ya Kenya? So governor, tunakuambia hivi, uchunge, kuna wale ambao wanakuangalia na hiyo tabia unafanya. Sababu pale kuna watoto, mtoto ajuagi atatoka nje. Hizi vitu mnafanya kuhamisha watu inachukua hata kuna wale hawajuagi kama watu wanahamishwa, nyinyi mnaendelea tu na kazi yenu kubomoa nyumba. Kwani ni nyumba ina gani? Mnapeleka hadi jirani mwenye amejenga hapo karibu hasara. Sababu mkuja bomoa hii nyumba next, mnabomoa ile ingine.
Iwe.
Yeah. So tunasema hivi, nyinyi kama viongozi, saa hii tulisikia wabunge wanakimbia pale parliament, wanataka pesa sijui ya CDF, sijui ni pesa gani.
Shindwe wakora tukule.
Hii pesa ati mnajaribu kudanganya wananchi, ati hiyo pesa imewazuia msirudi mashinani, ati mko huko nini, ati Nairobi. Si mara mingi huwa tunawachagua na bado mnarudi mnakaa Nairobi, hakuna maendeleo mnatufanyia huku chini. So tunasema hivi, nyinyi viongozi wetu mjaribu kutufanyia kitu na ambaye inatusaidia kama wananchi. Tuliwaajiri, lakini tunaona kama ni kitu yenye nawahusu, mnakimbia parliament. Lakini wananchi wameishi kulia. Saa hii tunaishi kulaumu hata rais. Na pesa mnapewa, mnafanya naye raha yenu. Mnajenga naye maploti, mnajenga naye vitu zingine.
Wanaoa nayo.
Badala ya kupaa watu kazi, kazi yenu ni kuongeza tu watu wengine yenye hatusaidii. Kenya ndio unasikia mko na vitu mingi katika hii government yetu. Amerika ni kubwa, iko tu na Senate na president.
Kora.
Lakini Kenya ndio tunapata tuko na vitu mingi yenye haitusaidii, pesa inalala huku na hapa na pale. Nikitoka hizo vitu zote narudi hapa hii Nairobi kwa Rais William Samoei Ruto. Ruto, tunataka kuambia hii kitu, nisaidie hii gazeti, nisaidie hii gazeti. Tunataka kuambia hii kitu.
Kudanganya.
Mr. William Samoei Ruto, mi nasema hivi, maendeleo yoyote yenye unapeleka Luo Nyanza sahii hatutaki.
Hatutaki.
Jambo la kwanza, aliyekuwa Jenerali Ogolla, baba yake juzi niliona mzee anatembea na slippers.
Ndio.
Baba ya jenerali anatembea na slippers. My friend, saidia huu mzee.
Gikonye.
Usaidizi yote yenye unapeleka Luo Nyanza, ende ujengewe huu mzee nyumba, mzee apewe usaidizi, wale ambao watasaidia mzee pale. Sababu sisi kama watu wa kutoka Luo Nyanza si lazima tusaidie. Saidie baba ya jenerali.
Kabisa.
Ukimsaidia tutajua uongozi yako ni uongozi ambaye unasaidia watu. Saidie baba ya jenerali, hiyo ndio tunataka. Sababu mimi nilishangaa jenerali, mtu mkubwa zaidi kwa government, anatembea na slippers, anaishi kwa nyumba ya nyasi na alikuwa jenerali.
Pia msara kule. Kabisa.
So tunataka government yako William Samoei Ruto, venye Sifuna alikuambia watu wako wameishi kushika handball kila siku.
Shindwe. Kabisa.
Hata Sifuna alikuwa anashindwa unalala aje? Wewe unaamuka unamwambia Sifuna wewe ni mtu wa ODM. ODM yenye ulikuwa na ile ya 207 ya saa hii wewe si mwanachama wa ODM. So usijaribu kuenda Nyanza kudanganya watu kutoka Luo Nyanza. Na baba ya jenerali analala nje, saa hii ndio mnatuletea propaganda ati mnafanya uchunguzi.
Uchunguzi gani hiyo? Bora.
So mi nasema hivi, Mr. Ruto, narudia na narudia, musaidie baba ya jenerali. Baba ya jenerali asaidiwe.
Ndio.
Maendeleo yote yenye napeleka Luo Nyanza achana nayo. Saidia huyu mzee.
Awachane nayo.
Saidia baba ya jenerali. Sababu baba hata ile wakati wa masisi ya Ogolla alisema vizuri.
Huruma ya
Yeye bibi ya kijana yake ameona tu hiyo siku ya masisi. Hakuna mtu wa kusaidia ule mzee. So government, hii ni jukumu yenu kujengea huyu mzee nyumba, Kupee wale ambao watamhudumia huyu mzee, hata pesa ya huyu kijana yake.
iwe.
Uchunguzi ndio mnafanya, lakini usaidizi ya baba huu jenerali hamfanyi.
Hii hakuna.
So Mr. Ruto, tunakuambia na hii government yako uchunguzi haitarudisha huyu mtu hai.
Mpe mzee pesa yake, mpe mzee pesa yake wakora.
Msaidie huyu mzee na mpee mzee pesa ya kijana yake imsaidie, mufike pale mjengee huyu mzee nyumba.
Ndio,
Hapo nimemalizana nayo.
ndio, ndio.
So
Hii ya chapati.
kitu ingine niliona ati advisor wako, wachana na Chapo. Ruto amezoea kudanganya watu na Chapo, hata Chapo inapikwa hapa kona. Generali tuliona nini huyu nani Faruk. Ati sasa Faruk secretary tu kama mimi mahali nafanya kazi. Unajua Faruk, mimi pia ni secretary mahali nafanya kazi, na unasukuma minister Faruk, chenye unasahau pesa
Pumbavu wewe.
Faruk wewe
inalala Homa Bay, unasukuma mwenye anata pesa ndio ulipwe, anakonvinsiwa na Ruto ndio pesa yako ikuje.
ashindwe.
Kama ni red carpet, Ruto jengea Faruk kwake, atembee juu ya hiyo red carpet kwake. Mbadi si lazima utembee red carpet, kanyaga chini na ufanyie wananchi kazi. So Mbadi si Kindiki bwana.
Mwenye utapiga kofi.
Unajua Mbadi, ukiguza Mbadi ni kama umeguza baba.
Ndio,
Wewe.
Na hii government yenyu ilianguka, wewe na ukali yako Faruk, na hata juzi ulichapwa hapa Nakuru.
apigwe hiyo mdomo yake hiyo jaa maji yeye,
Juzi si alichapwa hapa Nakuru. Si alichapwa na anaitwa nani huyu?
pigwe
Si alimchapa hapa Nakuru.
chapwe baada
Akaleta tu watu wakamsaidia. So Faruk tunakuambia hivi, na Ruto tunakuambia kama
Wewe.
mwambiwe
Faruk ndiye anaweza kuwa advisor yako, my friend, hata 2027 utashindwa.
yako iwo kufaruku yake hiyo watoke
Sababu Faruk ni ule ambaye analeta kiburi na wamesaidiwa katika hii government yao.
kabisa, tiende
Faruk, chenye tunakuambia ni hii, usipochunga na ujue kuna mwenye atakuja kuwaongoza, ujinga yenye upusi na yenye unafanya, viongozi watakuja kuongoza.
iwo ni dhano wa viongozi wako, mwambie wa viongozi wako, viongozi wako
So ukiwa unafanya kitu kama Faruk, uheshimu wale viongozi wengine.
waheshimu,
Heshima ni kitu ya maana. Wewe ni advisor. Sawa. So tunataka hivi, Faruk, kitu yenye nafaa ujue, heshimu wale viongozi wengine, sababu wewe kama Faruk hapa Nakuru ukikuja ukileta ujinga hapa Nakuru hautaongea my friend, venye unafikiria huku si State House.
mwambiwe viongozi, ndio,
Ndio maana ulileta upuzi hapa Nakuru ukatandikwa.
ndio,
Sasa unafikiria kila mtu ni Kindiki. My friend, watu ni tofauti.
Wewe.
So ukiwa unatandika wale wengine, jua kuna wanaume hapa nje watakuchangamukia, sababu Faruk ni ule ambaye anatupima akili.
ye mwambie
Ati unajaribu kuguza Mbadi. My friend, tunaweza kasirika
Wewe.
neni maandano maandano
hata mwezi kanyaga huko.
Faruk wewe.
maandano,
So Faruk, kuwe na mule kiongozi ambaye ako na heshima kwa wale viongozi wengine.
mwambie
Wewe ndio ulituma hata Rigathi Gachagua akatolewa sababu yako.
ndio,
Ati wewe kama mtu anataka kumit Raila, rais analipa. Akiwa anaenda analipa. Kwani hii Kenya ni yenyu? Wakati mlikaribu mtolewe mbio, baba akakuja akawasaidia, sasa hivi mnavuruga watu wa baba.
Amolo Odinga.
So tunataka hivi, Kenya yetu si Kenya ambaye ataruliwa na mtu mwenye secretary. Sasa secretary ni mtu wa kuruli nchi
Si hata mimi ni secretary wa choo. Kama hujajua.
na anajua venye anapea watu tishu vizuri na unaingia choo. Sasa wewe secretary at advisor, my friend, mwenye anakujua ni Ruto. Na the moment mnazidi kuleta hii mambo mingi, mnazidi kupea Ruto kazi ngumu.
2027 home.
Juu tunashindwa na akina nani watawapigia kura. Ndio maana nilikuambia ule ambaye hata hakupigia Raila kura. Na huo mtu alikuja akatend sijui Luo nini festival huku. Akakuja akakunywa uji yetu Museveni. Huyo ndio pengine atakupea watu kukupigia kura. Sababu hata sisi tunashindwa kama wananchi wa Kenya. Secretary anasukuma minister.
shindwe,
Hata ndio maana nasema Ruto amechanganyikiwa, sababu saa hii ukiona sijui huyu anaitwa si Aden Duale.
amechanganyikiwa,
Ati Aden Duale saa hii ndio minister wa health.
ashindwe. Wazee waende nyumbani, wazee waende nyumbani, wazee waende nyumbani, wazee waende nyumbani,
Kenya. Yaani hii Kenya watu wanacheza. Aden Duale saa hii ndio minister wa health. Alafu sijui Mutahi Kagwe ameletwa amewekwa sijui minister wa sijui nini. Agriculture. Bwana, mnacheza na Wakenya.
waende nyumbani,
Yaani muda kwa daktari na aenda tibu ng'ombe.
Raila, ninakuambia hivi, ukiwa karibu na huu William Samoei Ruto, mkataze vitu zingine na ana.
akatazwe.
Sasa Aden Duale anajua nini kuhusu health? Na hata we mwenyewe unatuambia watu wajui, unaweka tu, unaweka tu.
Hakuna. Hawa ni kukula pesa za raia, hakuna kitu.
Kwa hivyo kila kitu wanataka kufanya lazima waulize Ruto. Sindano inashikwa aje na dunga? Na Ruto alikuwa tu daktari wa kudunga kuku. Kuku unajua unadunga hata mguu. Bora umesukuma dawa imeingia. So tunakuambia hivi Mr. William Samoei Ruto, usipochunga na huyu Faruk na hao cabinet yote yenye uko nazo, utaenda ushago.
Uogu ni dhano. Wote waende, hawa wakale wamewejazwa hapo waende.
Sababu mtu ni secretary, mimi chenye nani secretary. Saa hii juzi mlitoa nani anaitwa huu kutoka mlima anaitwa nani? Bwana Muturi mulitoa. Mukatoa tena mwingine hapa. Sasa kazi yenu ni kutoa wengine. Wewe mwenyewe ni rais unasema uko na sijui PhD. Unachukua mwenye hata haelewi kitu unaweka pale ati anakuwa minister wa health. Sasa Murkomen alikuwa wa road, hata njia gani ametengeneza? Sasa hii amewekwa interior, alikuja hapa Nakuru anatudanganya.
Hakuna.
Security ni mbaya hapa Nakuru. Juzi tunaona wanafunzi kwanza wasichana, ati sasa kama mwalimu mmoja anasimama ndani mlango ya darasa nje, ana shout, watoto wanakimbia wanaingia darasa.
Owogu
Unapata polisi mwenye ako na akili. Isi ya Moi ndio watu walikuwa wanachukuliwa tu. Sasa hii ni wenye wamesoma ndio wanakuwa polisi. Wanakuja wanapiga watoto tear gas.
ashindwe.
Kwanza ni wasichana wanapigwa tear gas, alafu mwingine anatuambia ati watoto wasiingilie siasa. Siasa gani? Hiyo ni siasa. Bwana, siasa tunajua na wasee wenye wako katika hii nchi yetu. Wakati mtu anaongea point yake, akina wasee wetu kama Tuoli. My friend, acheni nao watu wamwambie Ruto ukweli. Sababu sisi kama Wakenya kuna mali tunafinywa na lazima tuseme kama gharama ya maisha imepanda. Tunaambiwa sijui aliambiwa atengeneze health. Sasa health ni kutengeneza kuleta nani? Huyu nani Aden Duale. Hiyo ndio kutengeneza health ya Kenya. Duale haelewi. Murkomen haelewi mahali umemweka Saidi. Kazi yao ni kuzunguka tu, unatoa huyu unaleta huyu, unatoa huyu analeta huyu. So Mr. President, tunakuambia hivi tukimaliza. Sisi kama vijana, na tulisema si kuajiri vijana si kupunguza unaua ua vijana hapa. Na mjue Nakuru County. Nakuru County sasa hii mkiwa mnakuja, mimi kama Kaluma, mimi ndio sasa hii mimi ndio youth leader Nakuru County. Mkae mkijua hivyo. Mbali na hiyo, niko hapa na president wa bunge la mwananchi Nakuru County.
Mama County.
Mr. President, songa karibu hao watu wakuone, ndio wajue tumejipanga hata na sisi hapa chini. Vinga tuna mshahara lakini tunaheshimiana. Kiongozi ameniheshimu na mimi pia nimemheshimu. So tunataka hii heshima hata wale viongozi wetu wakubwa walan kutoka kwetu. Wanasema wananchi ndio wanavuruga. Na jambo la mwisho nataka kuambia Mr. Kalonzo Musyoka. Kalonzo hata 2007 hukuenda maandamano.
Hakuna.
Juzi Raila akiwa ameingia hapa kiwanja, si ulijificha?
Kwa nyumba.
Ukafungiwa chiwawa nje ya mlango.
Kumbavu wewe.
Ikakushinda kutoka. Sasa hivi unasema unataka kuita maandamano. My friend, hakuna wenye wataenda maandamano. Hii Kenya watu wameuliwa ya kutosha.
Utaenda wewe na Gachagua.
Kama ni maandamano unaitisha, nilikuambia vizuri, fundisha hawa. Kalonzo ni nani huyu? Ni kabila gani? Ni Mkamba.
Kamba.
Fundisha Wakamba kurusha mawe. Hiyo siku yenye umeitisha maandamano watoe wote waende maandamano.
Wote waende maandamano.
Sisi hatuendi maandamano bwana.
Hatuendi, baba amekataa.
Nchi iko na amani, wewe unataka kuleta vurugu. Maandamano yenye wewe mwenyewe huwezi toka.
Tear gas moja chini ya kitanda.
Sasa hii unajua ukisikia tena tumetoka, sisi tunataka bomb. Hatutaki nini?
Hatutaki tear gas.
Hatutaki tear gas. Tear gas ni watu kama Kalonzo. Mwende Kalonzo. Rigathi Gachagua, kama kuna mtu umeungana na yeye na ni muoga, Kalonzo. Tafuta wengine. Kalonzo atahama hapa aingie Ruto government. Ninakwambia leo. Na Kalonzo si mtu mwenye unasema waamini. Si aliruka Raila?
Ni watermelon.
Aliruka Raila, ndio maana tunamuita Watermelon. So Kalonzo Musyoka, maandamano yako panga huko Ukambani.
Wewe.
Huku hapa Kenya sasa watu wako na amani. Tunahangaishwa, wengine wanashikwa hapa Lake na Victoria hapa, wengine mumeajiri chizi wengine ati ni polisi. Wanaua vijana wetu hapa chini. Wengine wanapiga watoto tear gas. So tunasema hivi, Mr. William Samoei Ruto, hao watu wako kasi imewashinda. Nao watu ndio wanasidi wanatuma kasi yako inakuwa ngumu zaidi.
Uogu watoke.
Inarudi chini.
Hata tunashindwa. Na ndio maana nilikuambia wenye watakuja kupiga, usipochunga We utangazwe na kura ya Chebukati.
Ndio.
Juu ukitangazwa na hii utaenda Sugoi, uende udunge kuku yako huko. So
Mtu mwenye hana huruma aende.
Surudia, suru.
anaenda Sugoi bwana, Sugoi.
Aende.
Ruto anarudi Sugoi, adunge kuku Sugoi huko, sababu Wakenya wameteseka zaidi.
Mtu mwenye hana huruma na sisi aende. Mtu mwenye hana huruma na sisi aende.
Jamaa alituambia anarudisha, sijui. Hebu ona hawa sasa. Ulisema unawajengea watoto nyumba at affordable houses. Affordable houses, matajiri ni wanaishi huko.
Wako huko.
Sasa unatuambia mvua ikiwa inanyesha watu waende juu juu gani? Mmejenga nyumba kwa mlima.
Mbinguni.
Mkora ndiye ako kwa kiti anaongoza watu.
Bwana sai, wacha Wakenya tumezoea na hii maisha yetu.
Aende.
Nyinyi mueri mnatembea red carpet, wengine wanasukuma watu kwa red carpet.
Faruku wewe.
Faruk, tunakuambia hivi, na nikimalizia, kuwe na heshima kwa wale viongozi wengine.
Akuwe na heshima na viongozi.
Huu kiongozi mmoja nasahau akina Babu Owino, Peter Salasya, huyu anatoka mlima bwana.
Heshima viongozi.
Wachana Malala bwana.
Kamata.
Ni sawa. Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni kiongozi mzuri.
Iwe.
Ulimtoa, hana haja na hiyo, ameanza chama yake. Juu amefanya kazi, alafu viongozi wengine wanaenda parliament wanaenda kuitisha pesa. Pesa yenye wanapewa wanaweka hapa, wanaweka wanatembea naye hapo, wanapiga naye vitu zao kivyao, wanakunywa naye chang'aa. Alafu tena after 5 years wanarudi wananchi wapigie kura. Kura gani mtapigiwa?
Kumbavu nyinyi.
Gani hiyo?
Nyinyi fanyeni hivi venye Ruto anajua atafanya. Ruto unajua atakubali atangazwe na ile kura ya nani? Chebukati. Sasa hii mtu yoyote mtakuwa na bahati saa hii, hata Raila akisimama kuwa tangaza mahali unajua hapa nitakuwa safe. Juu Ruto usipotangaza Ruto, ujue Ruto hata ngoja kama Raila. Yeye ni kama kuna mahali atakupeleka. Na baba, mimi nasema hivi, Ogolla, Ruto baba ya Ogolla, usaidie huu mzee.
Asaidiwe, asaidiwe, asaidiwe.
Usaidie huu mzee. Kufanya uchaguzi, sisi kama Wakenya hiyo uchaguzi tusaidie. Tunataka mzee asaidiwe.
Asaidiwe.
Maendeleo yenye yanapeleka Nyanza tumechoka na maendeleo ya Mbadi ndiye anabeba pesa na pesa yenye inasaidia Luo Nyanza hakuna.
Hakuna. Hakuna.
Unabeba pasta moja anapewa 20 million. Pasta moja. Pesa yenye ungejengea watoto nyumba na watu wengine sasa hivi wangekuwa wanajisaidia. Nikimaliza, asante sana. Hapa Nakuru tuko na amani zaidi. So hatutaki mambo ya maandamano hapa Nakuru na Kenya mzima. Kama ni maandamano peleka kwenyu.
Fanyeni mlima.
Asanteni sana.
Kenya. Nini iliwafanya mkuwe watu ambao si wa kutegemewa, watu ambao akili yao imelala, watu wanajipenda, watu hawajui wanaelekea wapi, watu wamefanya Kenya ikue si nchi ambayo mtu
Wajielewi. Wajielewi. Jiokoa, ndio.
anaweza jigamba ama anaweza ajivunia.
Wameharibu Kenya.
Sasa jana nimeona Mr.
Maviongozi.
Gachagua. Mr. Gachagua anasema maisha yake iko hatarini. Pia kuna huyu Tawe Natembeya pia analia maisha yake iko hatarini.
Ishindwe.
Tunataka kujua kama wanabunge, kama hao viongozi maisha yao iko hatarini, Gachagua ati anafuatwa na magari nyeusi, na sisi watu wadogo huku chini tuko safe, tuko safe.
Nini na sisi? Hey, hawa. Sasa sisi tutakuwa namna gani? Yao.
Kama Gachagua analia na tunaona ndiye ako pale juu kwa siasa, ndiye opposition anatumika kama opposition saa hii.
Yao.
Ruto, nataka kukuuliza serikali yako wewe, hao watu umejiwekea hapo kando wanajiita PA hao na akina Ichung'wah, sababu Ichung'wah naye ni mdudu ingine hapa Mount Kenya ambayo haijulikani ilitoka wapi, sijui ni mbegu gani hii Ichung'wah.
Sana.
Yaani hata Gachagua mnatishia maisha jameni, mnataka Kenya iwake moto.
Yao.
Hebu mumuguze hata siku moja,
Mungu wewe, shaitani wewe.
muone moto ikiwaka Kenya. Hamtakuwa na bahati hiyo, itakuwa mwisho yenu.
Ndiwe.
Nionye serikali hata kama inafanya project zao za kueliminate assassination, isijaribu mambo ingine katika nchi ya Kenya. Na kama ni uoga wanauzia watu, wasijaribu kuuzia uoga watu namna hiyo, ati kufuatafuata viongozi wale wako. Je, wewe Ruto si ulikuwa deputy president na Uhuru alikuvumilia mpaka dakika ya mwisho?
Kabisa, alivumilia.
Mbona wewe miaka miwili haukuweza kuvumilia Gachagua na hakuna jambo kubwa alifanya?
Alivumilia na tabia yake mpaka saa hii.
Ni ile tu uliona anaona wizi iko na umugawii mali yake.
Hapa tunaangalia tunaona hakuna serikali.
Hakuna.
Wacheni ujinga. Jambo lingine ni kwamba tunaona Ruto ana miradi, ana interfere na miradi ya kaunti. Zile miradi anaenda kufungua ni miradi ambazo zimefanywa na kaunti.
Ni miradi ya ukora hiyo, ukora.
Sasa unakuta magavana wale wamefanya kazi, anaenda kufanya kampeni na miradi yao. Unapata anaenda kufungua madarasa, na hiyo ni miradi ya kaunti ya gavana. Sasa hata ni gavana wale upei pesa. Saa hii magavana wanalia hawana pesa, na wewe wakifanya miradi unataka kudadia, unadadia miradi yao, unaenda unafungua.
Walizwe, walizwe.
Sasa gavana ataonekana alifanya kazi lini kama unadadia miradi ya gavana na machifu?
Na maficho pesa.
Kwa hivyo Ruto, kama haukuwa umejitayarisha kuwa rais, wewe toka vizuri, wachia wale wanajua kazi vizuri wafanye kazi wako.
Atoke. Atoke, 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 atoke. Ambiwe vile anafanya kazi.
Enda kwa kazi, wewe unaonekana wewe ni broker.
Kabisa.
Tutakutumanga nje ya nje, uende uwe una broker ma contract za nje ya Kenya.
Mkubwa, kutoka mkubwa. Kabisa, hiyo ni buroka, broka hiyo.
Sababu ukweli usemwe, kila siku uko kwa ndege, kila siku uko kwa mikutano.
Sema. Ndio. Wanaenda wapi?
Hii mikutano ndio maendeleo ama ndio tulikuwa tunahitaji sisi wa Kenya?
Hiyo ni hiyo.
Bwana Rais, wewe ile mambo unafanya haikufai kama rais wa nchi. Heri ukae State House, tujue uko State House na kalamu na karatasi, lakini mambo ya ndege na mikutano na mazishi, yani ni kama watu wanaomba watu wakufe waende mazishi.
Ngoja wani.
Hiyo haiwezekani. Inafaa hata rais afungwe, asuiwe asiende mazishi, sababu anaenda mazishi sana sana.
Ndio.
Tunaona hiyo mazishi ndio anaenda sana.
Na kumwaga pesa huko, na kumwaga pesa huko.
Alafu tunaona makanisa nayo inatumika vibaya hapa.
Sana.
Kanisa mtaraumiwa, jambo baya likifanyika Kenya, kanisa tutawalaumu.
Kanisa, mfungwe.
Chama hii ya NCK ya kanisa,
Fungwe.
NCCK ya kanisa, kuna mapasta na mabishopu ambao wanafuata rais na wanafanya kampeni na rais na wanamfanyia rais kampeni.
Bora. Mabwenye.
Hii jambo hatutaki tena.
Wakora.
Mnafanyia rais kampeni ambaye ameangusha nchi. NCCK hamfanyi kazi yenu, mnafaa kuwekea mabishopu wengine na mapasta wengine vikwazo, waache hiyo tabia wako naye, sababu hii corruption inafanywa Kenya. You are the perpetrators of the corruption.
Kabisa.
Kama kanisa inapokea 20 million mpaka deputy
Na sisi tunaumia hapa.
rais Kindiki nilicheka sana ati simeni hiyo mitambo tusionekane, ati tunatoa pesa. Imagine deputy president anashika pesa anasema fungeni hizo mitambo tusionekane.
Washindwe.
Kwani serikali ni ya giza?
Wewe mabwenyenye wakora, shindwe.
Serikali ya giza ndio, yani mtu anagiza ndio anafanya hizo tabia.
Wakoje wakora.
Kuonyesha nyinyi ni maana roho. Maana roho kabisa. Ni nini mnaficha?
Yokue wakora.
Kama ni kutoa pesa, toa pesa Kindiki. Uache kusema ati mitambo ya media ifungwe. Sasa ndio ilifungwa, tulijua namna gani? Tulijua namna gani? Kwa hivyo haya maneno wa Kenya mfuatilie vizuri, mjue ni nini kinaendelea. Jambo lingine ni kwamba kuna e-Citizen. E-Citizen ni kampuni. Hii kampuni tunaona ni ya wenza Ruto.
Mtu
Ruto ndio wewe umepanga wale watu ambao wameweka hizo kampuni, na hizo kampuni tunajua zinapokea pesa zote za wananchi wa Kenya, za wale wanalipa fees za shule, taxation yote inaenda kwa e-Citizen, halafu ni kampuni ni yako.
kabisa wakue wakora.
Kwa mwisho wa mwaka unapata 114 billion. Wewe kwani una bahati gani kama mwanaume? Kama sisi ni wanaume, kwani hatukuzaliwa vile ulizaliwa bwana rais? Inawezekana aji pesa yote ikuje kwa kampuni yako halafu haijulikani vile iko. Mimi nataka kupongeza wanawake wawili wale ambao hawakununua uoga wako Ruto. Hao wanawake wawili ambao hawakununua uoga, Mrs. Kathongo, budget controller. Kathongo, wewe ni hero, you are a hero of this nation.
Ambiwe
Gathongo, wewe uogopi rais, na tutasema ukweli.
mwizi wewe,
Wewe Gathongo, Ruto akitoka unavaa ukuwe mkubwa sana katika serikali ile itakuja. Mama mwingine ni Nyakango. Nyakango ni mama mwingine siesa hilo. Hawa mama waangaliwe vizuri.
waangaliwe
Wakenya mjue mko na viongozi mahali ambapo wanatumika vibaya na serikali. Gathongo na Nyakango, toeni siri zote za serikali, siri ambayo serikali imeficha, ikiwemo hii moja ya e-Citizen.
Kabisa.
Kama pesa haionekani, kama pesa imetumiwa vibaya, e-Citizen tunataka kujua pesa serikali ni hiyo kampuni ni ya nani.
Mabwenyenye wakora hii nchi, mabwenyenye wakora hii iwe
Tunataka tujue hizo pesa, hizo kampuni zimeandikishwa na majina ya nani, sababu tuliona SHI na SHA imeandikwa na mtoto wa rais.
wakora mabwenyenye
Aya, tumeona mwindi mwingine hapa amekuja, yeye ndiye anachukua contract, anachukua contract za serikali.
ameanza kutuchukulia hapa kwa Kaseda.
Hizo contract za serikali ziko anachukua, ndizo zinafanya uchumi wa Kenya uharibike, sababu wanaongeza taxation ya nchi ya Kenya sana kiholela holela, na watu wa Kenya wanachoka kila siku wakifanya kazi. Kumbe wenye wanaharibu nchi ni wale wenza wa Ruto.
Mabwenyenye ndio anaharibu hizi mabwenyenye,
Mimi nasema Ruto hukuwa tayari kuongoza nchi, hukuwa tayari, ni tamaa ilikuweka mbele, tamaa ilikuweka mbele ukapigania urais, na sababu ulitumia mdomo mzuri, ukaenda kwa kanisa ukawaambia Mwathani agoshwo, nao wakakuchagua.
hakuna atoke. Tamaa ya pesa, kushinda kura ni kuiba tu,
Sasa utatueleza nini? Nini kinafanyika katika nchi ya Kenya? Kila pande ni shida, kila sekta ni shida.
kuiba kura.
Sasa rais, wewe hata kama tunasema nini nini nini, mnawekeleanga watu ukabila sana.
Owuok ni tani konu.
Kenya hakuna ukabila, viongozi ndio wana ukabila. Ati mtu wenu akiguswa mnasema ameguswa na ni mwizi na ni mkora, mnasema ati ni ukabila. Hakuna ukabila. Nyinyi viongozi ndio mnalea ukabila. Sasa saa hii umezunguka kaunti zote, na ile kitu umeacha kwa hizo kaunti, umeacha umegawanya kaunti zote. Unasema hii kaunti itaongozwa na huyu, kaunti itaongozwa na hii, na unatoa pesa na unatumia pesa zetu. Aya, makanisani unaenda unatoa 20 million, 20 million, na inakuwa hiyo ni mbinu ya kampeni. Naonya kanisa, wewe kanisa utachukua pesa ya siasa ama pesa ya Ruto, umelaaniwa.
Umelaniwa
Katika ufalme wa Mungu hamtakuwa mmoja wa wale wataingia watauona ufalme, sababu mnatumika kunyanyasa raia wa nchi ya Kenya kupitia urais na kampeni za uongozi.
sana sana, kujinyanyasa. Wuok ni tani konu.
Mmetumika vibaya sana.
Watoke,
Ikiwa mmoja huyu mwai wa huko 45 44 Githurai, huyo kiongozi bado anafanyia Ruto kampeni na anajifanya yeye ati ni mwokovu sana, na ajui kuna watu wanalala jana wanaumia, wewe unaletewa milioni 20 na unafurahia.
waondoke
Mungu afanyangi kazi namna hiyo. Umeanikwa mchana. So hii maneno yote tunasema iangaliwe kwa uzuri, kwa nini, kwa undani.
sana kweupe, waangaliwe.
Jambo lingine ni hii magazeti inatuletea mambo ya Ogora.
Na hii ya ukora hii hapa, kuangalia
Hiyo ya Ogora. Hiyo mambo ya Ogora, mimi ningesema hivi. Nyinyi mnatuletea picha ya Ogora hapa, alikufa mwaka moja iliyopita.
kabisa, ndio
Mnatukumbusha nini sasa? Hata kama mnafuatilia news, hii kitu iliisha.
watoe hiyo kitu hapo, hiyo gazeti watoe hapo, watoe.
Ogora aliuliwa na yule alimuua, na sasa mnazidi kutuletea mapicha ya watu, yani ya mtu ambaye aliuliwa kiholela na serikali, ama serikali haikuhusika vizuri, haikuangalia ni nini kimeendelea.
Hey,
Alafu uchunguzi umefanywa na KDF.
chunguzi gani hiyo?
Ile uchunguzi
Kuna
imefanywa na imeripotiwa tu kwa mtu mmoja, si kama ni Wakenya walikuwa napewa hiyo habari. KDF tunataka kuambia ndio huyu kiongozi aliuawa. Mimi niko na uchungu sana. Mimi si Mjaluo, mimi sio Mjaluo, lakini niko na uchungu sana ya huyu jamaa, sababu alikufa kifo ambayo si yake,
kabisa. Hey, si
ambaye serikali ilikuwa inataka kuretain ile power, Na walijua
Kabisa,
akikaa atakuwa threat kwao, sababu tulikuwa hapo mbeleni tunasikia alienda katika Bomas of Kenya, na kwenda Bomas of Kenya, alienda Bomas of Kenya, habari ikatolewa ati alionekana huko na ile uongozi iliingia, alafu akakufa. Hiyo ni nini?
wanajua
Meaning alikuwa threat kwa serikali. So serikali, mtuambie ukweli kabisa, na mtuambie ukweli, kwa nini Ogolla alikufa na ripoti haijatolewa kamili vile inafaa.
wao hawawezi kusema ukweli mpaka saa hii,
Wale wamebaki viongozi,
huna ukweli mpaka saa hii.
mjue jana ilikuwa Ogolla, kesho itakuwa nyinyi. Kwa hivyo Wakenya na waachia hapo, Mungu awabariki.
Ube uburo to.